Barikiwe sana damu ya Yesu na zaidi ya yote. Barikiwe sana Rachel. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Jana niliota nikikusanya sukari zikiwa kwa daraja na zimepakiwa. Huyo ni Rose Atieno. Rose, ni season yako ya sweetness. Unaingia kwenye season ya sweetness, unakusanya sukari ambaye amepakiwa. Mungu anakupa majira ya utamu, majira ya ladha kwa maisha yako. Kumbuka sukari inaleta sweetness. Kwa hiyo kuna sweetness ambaye Mungu anakupa, Mungu anaenda kukupa. Kwa hiyo pongezi sana kwa mazuri yanayekuja mbele yako. Jennifer Kinyanjui, barikiwe sana sana sana. Elizabeth, amen. Naomba Mungu anipe amani katika maisha yangu na familia. Pokea hiyo amani katika jina la Yesu. Alafu Hamilton Tenga huyu anasema Fanis Okila, ukweli kabisa. Amen, amen. Fanis anasema ukweli kabisa kile nimesema. Mungu akuinue Fanis na uone ukuu wa Mungu katika maisha yako. It is your season. Hamilton anasema niliota ninatembea barabarani, pembeni kulikuwepo jalala na kulikuwepo na samaki watatu wametupwa jalalani, wamepakwa poda na kupuliziwa perfume. Hamilton Tenga, hii ndoto ina mambo tu mengi. Kumbuka samaki na symbolize baraka, but inasimamia baraka, inasimamia ufanisi na kufanikiwa na kadhalika, inasimamia pia afya, ni miujiza, ina mambo mengi. Lakini sasa tatizo ni kwamba unaona, unasema hapa ya kwamba kulikuwepo na samaki watatu wametupwa jalalani, wamepakwa poda. Yaani inaonyesha kuna vitu fulani ambavyo ulipaswa kuwa navyo, lakini maadui kuna vile ambavyo walichafua, walizifanyia ukarabati, Wakawa, imagine samaki ikiwa imepakwa poda, imagine samaki ikiwa imepuliziwa perfume, huwezi kula, huwezi kula. Kwa hizo vitu unavyoona, hiyo powder na perfume ni vitu vya kiuchawi ambayo ilitumika wakati fulani kuweza kuharibu mafanikio yako ili usije ukaipata vile inavyotakikana. Huwezi kula samaki ambao tayari ako na hizo uchafu, huwezi kula, huwezi. Kwa hiyo kuna vile ambavyo walijaribu kuzuilia baraka zako, mambo yako fulani siende sawa, ila usiku wa leo na kuombea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akufungue, Mungu afungue baraka zako, Mungu afungue mafanikio yako, yale ambayo yaliharibiwa na adui. Biblia inasema Mungu atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, madubadu na parare. Natangaza restoration, natangaza kurejeshewa kile adui alikiharibu. Kwa hiyo mafanikio yako, baraka zako ikaweze kurudi kwa jina la Yesu. Njoki wa Karish, niliota leo tukiwa na msichana tulikuwa tunasoma naye primary, tukila keki na alikufa. Mtumishi nisaidie kwa maombi. Just be careful. Nilisema hivi, sio wakati wote unaota na keki inamaanisha ni furaha ama nini. Sasa wewe ushakula keki, mulikuwa naye na alisha kufa. Sasa sikiza, maana kulikuwa na closeness, alikuwa rafiki yako. Unahitaji kuwa makini sana ili kilichomuua kisikuingie. Ulipokula keki naye, ulishiriki mauti naye. Kwa hiyo anything can happen kwa maisha yako. Ninaondoa uvuli wa mauti kwa maisha yako, naondoa hiyo kifo ndani yako, hiyo roho haitakufata. Nimeondoa hiyo keki kwenye mwili wako, roho ya kifo, katika jina la Yesu Kristo, na kutenganisha na aliyekufa. Hilo agano la mauti nalivunja kwa maisha yako, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niliota adui anasukuma mlango, nikajaribu kumzuilia, asiingie, but alinishinda nguvu akaingia kwa nyumba yangu nikatoroka kwenda nje. Rosa Tieno, hii ni serious, hii ni serious. Ina maana kuna eneo la maisha yako haujaweka ulinzi. Kuna mahali kwa maisha yako mlango haujaidhibiti, hamna security. Sasa adui wanakuja kwako, wanasukuma mlango, wanakuzidi nguvu, kisha wewe unatoroka. Sasa sikiza hii, omba Mungu usije ukatoroka kwako. Kama uko kwa ndoa, omba Mungu usije ukatoka kwa ndoa, usije ukatoka kwa ndoa kwa sababu ya adui. Already umetoroka, wamebaki kwako. Kwa hiyo utakuta kuna watu hawafurahishwi na maybe maisha yako vile unaendelea kama uko kwenye ndoa. So usiwape nafasi, usiwape nafasi. Inamaanisha kiroho you are weak, spiritually you are weak. That's why walikulemea. You need to be strong spiritually, maana sio vita ya mwilini. Ombea marriage yako, Rosa Tieno. Alafu Rachel anasema, mtumishi, niko na baba mtoto, tumezaa na yeye mtoto mmoja, but mtoto yuko kwetu. Yuko kwetu. Kijana yeye asaidii mtoto, tumekuwa tukikosana tunarudiana mpaka saa niko Saudia. Anafanya nini? Ananiambia but huyo kijana anakunywa pombe. Please, tafadhali, tafadhali, tafadhali Rachel, Rachel, don't force yourself, usijilazimishe. Kama mnasumbuana na uko mbali, baba mtoto, je, anasaidia mtoto wako? Nisikize, mtu asikupende kwa sababu ya kile uko nacho. Unajua anaweza kukupenda kwa sababu uko majuu, anaweza kuwa anakupenda juu ya hela zako, lakini ukweli ni kwamba hayuko serious. Mimi ungeniuliza, ningekwambia ondoka kwenye stress zingine. Si mtoto wako kwenu? Si mtoto wako salama? Mbona unajipea stress? Mtoto wako, lea mwanao, maana utakuta hasaidii mtoto. Usijiletee ma stress zingine, usijiletee. Tunasema mtumishi, niko na baba mtoto, tumezaa naye mtoto mmoja, but mtoto yuko kwetu, kijana yeye hasaidii mtoto. Sasa kama hasaidii mtoto, unataka nini na yeye? Si uachane naye. Kama hasaidii mtoto, muache. Na nimeambia mwingine leo hii, mwanadada, usiwahi onesha mwanaume uko desperate, usiwahi. Fanya kazi Rachel, fanya kazi kilichokupeleka, lea mtoto peke yako hadi Mungu akuletee mtu anayefaa kwa maisha yako. Sasa kama asaidii mtoto ni nini? Achana naye. Kwangu na ushauri wangu, that man no, kwa sababu sio mtu responsible. Vivian Dadi napokea, amen. Janet Mutua karibu. Nancy Robi, amen. Yesu ameweza. Samuel, hiyo ni matusi dadi kabisa, hilo jina umeona, halafu vitu anakuja ku advertise. Irene anasema nimeota usiku ninachapa sana watu siwajui kwa kutumia miwa. Irene, Irene, angalia sana kwa sababu miwa unapaswa kula, miwa unapaswa kula. Hebu angalia usije ukatumia baraka zako kwa kuadhibu watu, maana wamekuudhi. Ama kwa njia rahisi ni kwamba hapo unawapiga hao watu, maana ni adui zako na unawapiga na miwa. Kwa hiyo hapa unaonywa, Mungu anakupa tahadhari ya kwamba watu watakuja, wengine ni watu wa familia, wamekuwa kinyume nawe. Kumbuka wakati wowote unapowatumia, unapowapa usaidizi, na ni watu ambao wamekuwa kinyume nawe ABCD, ni sawa na kuwapiga na miwa. Unawatandika na miwa. Sasa we kula miwa, ni wakati wako wa kula miwa. Usitumie miwa kuwapiga. Kula miwa, kaa, relax, tulia, furahia kile Mungu amefanya. Walikudharau, walikuona ufai, walitamani kuona umekufa, walitamani kuona uendelei. Sasa leo wewe Mungu ashakuandalia meza, we kula miwa, furahia miwa, usiwapige nayo. Kula miwa, wacha wakuangalie, waanze kudondoza mate. Wacha waaibike, but usiwapige. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, maybe kuna watu watakuja, watainuka, watu ambao huko nyuma maybe kutoka nyumbani walikuwa kinyume nawe, wataanza kulialia, but usiwapige na miwa. Miwa ni yako ya kula. Julian Moshi unasema, Pastor, asante kwa kuniombea, nimepata alumni ila nina uvimbe. Oh, Julian Moshi, okay, nimekutambua. Nina uvimbe umenipata kifuani pangu upande wa kulia, naomba uendelee kuniombea pia. Naota nipo kwenye sherehe, kuna watu wengi. Majaliwa ya Mungu nitaona kesho. Kesho kama nitapata nafasi vizuri, nataka niongee na wewe, maana kuna mahali tuliachia. Nafikiria ni kama wiki mbili hatujaongea. Aha. Naomba Mungu anipe nafasi kesho, anipe nafasi kesho. Juu kesho naenda kutembelea wale tena watoto mayatima na wapelekea mbuzi. By the way, kuna mpendwa wa kanisani kwetu amepeana television. Ameniambia, mtumishi wa Mungu, dadi, hii TV nataka upelekea hawa watoto. Na ndoo ngapi? Ndoo mbili. Yeah. Ambie tumeelewana na mke wangu tupeane, wacha sisi tukae bila, lakini hawa watoto ni wawekee tabasamu wanapokaa, wao wanatazama television. Jamani, kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Imagine mtu akaniambia hiyo TV yake amenunua sijui ni mwezi gani, hajakaa nayo, but ameamua pamoja na ndoo za maji, television yake kesho naipeleka. Just imagine. Na wewe uko hapo tu, wewe uko hapo tu unaangalia watu wanafanya kitu kwa ajili ya watoto. Imagine television, aliguza moyo wangu. Ni mzee wangu wa kanisani. Ameamua, yeye ameniambia wameelewana, wacha wakae kwa nyumba bila television, bila television, lakini hawa watoto wapelekewe. Sema hana kitu ingine ya dhamana ambayo angeweza kupeana, hakuwa na hela ama nini, lakini ameona tu kile ambacho ni cha dhamana kwa nyumba yao washiriki na wale watoto. Mbona asibarikiwe? Bwana asifiwe sana. Mbona asibarikiwe? Atabarikiwa. So hata nawe bado kuna mlango, support hawa watoto.
na utabarikiwa. Hata leo kuna ndugu kutoka Marekani. Asubuhi nikiamka nikakuta ametuma dola is it $30. Kaniambia hii ni ya watoto mayatima. $30. Yeah. Inanitia moyo. Sasa kesho yule mtoto mdogo wa miezi 3 nitaenda kumnunulia madiapers na kadhalika, apelekewe. Na anybody ambao amekuwa baraka, Mungu tu ndiye anaona moyo wako, akubariki. Kwa hiyo nikipata kesho, nikipata nafasi, Julian, tutaongea. John Ferry unasema amen, mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kuongoza kondoo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Joseph, Mungu akubariki ukiwa Lusaka, Zambia, na kuombea. Nafikiria uko Zambia, sijasahau. Mungu akufungulie milango kama vile umekuwa ukitamani kusafiri kwenda kuona familia yako. Barikiwe sana. Niliota nikiwa campus na mimi hata sikumaliza high school. Sikiza Nancy Robi, mbona unashangaa? Uko campus, hukumaliza high school. Hii inakumaanisha nini? Inakuonyesha nini? Mungu anaenda kukuinua. Already umeinuliwa. Mungu amekupeleka zaidi ya mahali hukuwahi fikiria. Yaani Mungu anaenda kukuinua, atakupeleka mbali kwa maisha, mahali hukudhani unaweza ukafika. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, ila kwa Roho wake. So ndoto hii ni nzuri kwako Nancy, tarajia kuinuliwa zaidi, tarajia kwenda mbali. Huku ulimalizia au hukumaliza nani kidato cha pili, lakini unajiona uko campus. Yaani Mungu amekupeleka hatua nyingine, na naomba hatua hiyo ya mafanikio ije haraka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kamene Molo, mtumishi, nimeota nafikia food kwa shamba yenye mahindi mabichi na mvua ilikuwa imeisha kidogo. Nikaona mpenzi niliyemkataa akaja kukaa karibu na mimi na ametoka kuoga, akaniomba food na hana shati. Sasa wewe unaniambia kwamba ulikuwa kwa shamba. Sasa tendo ambalo kitu ambalo naangalia hapa ni kwamba mvua haikuwa imeisha kabisa. Ilikuwa imepungua. Alafu hapa kuna huyu mpenzi wako uliyemkataa akaja, na wanasema ya kwamba akawa amekuja kukuomba chakula na hakuwa na shati. Sasa utafanya nini? Ulimkataa yule ambao ulimkubali, uko naye. Basi kama hauko na yule uliyemkubali, inawezekana Mungu anakuonesha kwamba huyu uliyemkataa ndio the right person, licha ya kwamba ya udhaifu wake, licha ya kwamba ya mapungufu aliyekuwa nayo maishani, maybe huyo ndiye alikuwa the right person kwa maisha yako. Amekuja ako na njaa, amekuja ako na nini, ana shati, amekuja mpaka shambani, wakati wewe unafurahia. Sasa sijui kama ulimpa chakula, sijui kama ulimpa mahindi, I don't know. But pia swala la pili sielewi, maana hujanieleza kama yule uliyemkubali wa kwanza mko na yeye. Basi kama hamko na huyo uliyemkubali, inamaanisha Mungu ananena naye, anakwambia huyu uliyemkataa ndio yeye, licha ya vile ulivyomwona maybe hakuwa na chochote ama tabia zake ama nini, huenda Mungu anakuonesha alikuwa the right person.
Na pia inawezekana pia Mungu anakuonesha hivyo ili amrudishe kwa maisha yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inakuonesha ya kwamba Mungu anakuambia hata wale ambao maybe walikuonesha madharau, watakapokuja wameishiwa, wana njaa, usikose kuwapea chakula na usikose kufunika uchi wao. So kati ya hizi ndoto, kati ya hizi maana mbili, yote ina apply. Basi sasa itategemea pia inategemea kama wewe yule uliyemkubali badala ya huyu, kama yupo. Kama hayupo, basi nakuonesha alikuwa the right person. Shabi unasema niliota sisa yangu ako na biashara ya kuuza nguo na alikuwa na ng'ombe 7 na one calf tunachunga, kisha watu wakawa wananunua nguo sana, ng'ombe zikakaa hatujui za nani, zikafukuza wanunuzi. That hiyo ni roho ya spirit of destruction. I think sijafundisha kuhusu ndoto ya ng'ombe, although ni pana, mpaka nikuoneshe ukiota ndoto ya rangi ile ya brown, black inamaanisha nini? Ukiona ng'ombe wametulia, aha, inamaanisha nini? Ukiona ng'ombe anakutazama pembe amesimamisha, inamaanisha nini? Hizo ni mafundisho nakuja kufundisha kuhusu ng'ombe. Sasa hawa ng'ombe unaona wamekuja, dada yako alikuwa anauza na baadaye wakafukuza wateja wote. Inamaanisha kuna roho ambaye haitaki kumwona dadako akifanikiwa. Kuna roho dada yako samahani, anapaswa kufaulu, anapaswa kufanikiwa, anapaswa kwenda mbali, ila shida ni kwamba ng'ombe, kuna adui asiyetaka kumwona akifanikiwa. Kwa hiyo unahitaji kumwombea your sister, unahitaji kusimama na dada yako kwenye maombi ili Mungu akafungue nini maisha yake. Ni mtu ambaye anapaswa kwenda mbali katika maisha. Sijui kama umenielewa. Unahitaji kumwombea tu na Mungu atabariki, atamuinua tena. Pigana na hiyo roho ya uharibifu kwa maisha yake, roho ya hiyo spirit ya nini, ya destruction, na najua maisha yake yatakuwa sawa siku zote. Niko hapa Baba, nakemea ng'ombe, roho za uharibifu nazikemea katika maisha yake kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti, amen. Huyu anasema Rose, ninaomba uniambie maana ya offering kiundani please mtumishi. Offering ni nyingi, sadaka ni mingi sana. Well, in short, sadaka ni njia moja ya kuabudu Mungu. Hatutoi sadaka zetu kwa njia ya kutaka baraka, but tunatoa sadaka zetu as a sign of worship, kama njia ya kuabudu Mungu na kumshukuru Mungu. So sadaka ni mingi. Kuna sadaka ya kupunga mkono, wave offering. Kuna sadaka ya kinywa chako, that's praise. Kuna sadaka ile ya sasa matoleo yako unamtolea Mungu, na katika matoleo kuna sadaka nyingi sana. Kuna sadaka ya first fruit, malimbuko ya kwanza. Kuna sadaka tunaita ya shukrani. Kuna sadaka ambao ya hiari, unatoa kwa moyo wa hiari, sio kwa kulazimishwa, eh? So sadaka ni nyingi, sadaka ni nyingi, but kwa yote inatolewa kwa njia ya kumwabudu Mungu. Kuna zile sadaka ambao ni ya pledges. Unakuta mtu ana pledge, hana kitu, lakini anaingia nadhiri na Mungu, mimi nitakutolea hiki Bwana, nitakutolea hii.
Anaingia kwenye nadhiri, anafanya pledge. But wengi wenu munaingia kwenye matatizo na laana kwa sababu unaweka pledge, unaweka nadhiri, unasema nitafanya hivi. Kwa mfano, unaweza sema nitanunua viti kanisani, nitanunua viti kanisani, then unaacha kununua. Sikiza na nikusaidie. Anania na Safira waliposema watatoa kiwanja chao, Biblia inasema walienda wakauza na wakagawa pesa. Walipokuja, Petro akawaangalia, akaambia, mbona mnamdanganya Roho Mtakatifu? Kwani hicho kiwanja wakati ilikuwa kwenye mikono yenu, si ilikuwa mali yenu? Lakini pale mliposema mtakitoa, ilikoma kuwa yenu. Saa zile ulisema utanunua viti kanisani, kutoka siku hiyo ile dhamana ya ile kiti sio yako tena. Ulipledge nitanunua viti. Kutoka siku hiyo ulipledge, ile dhamana ya ile kiti sio yako. Sasa pale unapo Anania walikufa kwa sababu ya kumdanganya Roho Mtakatifu, na hapo ndipo wengi wenu mpo. Unasahau wakati unapoweka nadhiri, Mungu huwa anakuangalia. Na ndio kitabu cha Mhubiri anasema usiwe mpumbavu wa haraka kuweka nadhiri mbele za Mungu na ukakosa kutimiza. Daudi anasema Mungu hataacha kukudai. Anytime unaweka pledge, elewa hii, Mungu hataacha kukudai. Hata ukifa leo, watoto wako watateseka kwa sababu ya kuweka nadhiri ambao ulikosa kutimiza. Nadhiri inakuingiza kwenye agano na Mungu. Na ndio Yakobo alipoweka nadhiri akaambia Bwana, hapa ukinibariki nitakuja nikujengee madhabahu. Mungu alikuwa so much concerned. Yaani sijui nitatumia neno gani. Yaani Mungu alipendezwa sana na kile Yakobo alimwambia, na Mungu alitaka sana Yakobo kutimiza. Baada ya miaka mingi kwa Yakobo, kwa Labani, siku moja Mungu akamwambia, sasa Yakobo, ondoka uende mpaka Betheli, pale uliweka nadhiri nami ukasema utanijengea madhabahu, enda unijengee madhabahu na unitolee dhabihu hapo. Yaani Mungu anafuatilia. Daudi anasema Mungu hataacha kufuatilia. So don't be aina ya wale watu ambao wanaweka nadhiri then wanakuja kuahirisha na kuambia unaingia kwa shida, kwa sababu Mungu hawezi danganyika. Ukiweka nadhiri, nitafanya hivi, we fanya, haijalishi hali unayopitia. Hata kama ugonjwa umekuja na uliweka nadhiri, fulfill it, maana ulimwekea Mungu, sio mwanadamu. Wengine unakuta kwamba unaweka nadhiri na utimizi na unapuuza tu. Mungu hiyo hajui. Once ulisema utafanya, Mungu hutaka, anangoja, maana umeingia kwa deni na Mungu. Kwa hiyo elewa hii, anytime unaweka pledge, unasema nitafanya kitu fulani, nitatekeleza hii, nitanunua kiwanja cha kanisa, nitanunua mabati, Mungu akinibariki, na unakosa kutimiza, we umeisha. Na Mungu hawezi kuwa upande wako, hawezi. Nimeona maisha ya Wakristo wengi ikiharibika kwa sababu ya kuweka nadhiri na wanakosa kutimiza. Wakati unaweka nadhiri, hiyo haikuwagi yako tena, ni ya Mungu. Najua huyu mpendwa aliweka nadhiri akasema, Mungu, hii gari nitampa mtumishi wako. Then anakuja anaingiwa na roho ingine ngumu ya kupeana lile gari. Unajua nini? Usicheze na Mungu upande wa nadhiri. Huyu jamaa alipitia shida ila hajawahi ona. Akipeleka gari aliipeleka akimwaga machozi. Kwa hiyo usiwe aina ya watu wewe ukiweka nadhiri, nitanunua kikombe kwa nyumba ya Mungu, nunua, hata kama hali ni ngumu namna gani.
Hata kama mambo haikufevi, we just buy, kwa sababu ulimwambia Mungu. Na hakuna sadaka Mungu huangalia sana kama nadhiri. Biblia inasema, I think nitakuja kuwafundisha kuhusu nadhiri. Umeuliza, nilikuwa nawaza hii jana. Watu wanacheza jamani. Mungu adanganyiki, apandacho mtu ndicho anavuna. Ukiweka nadhiri timiza. Mi nitafanya hivi, fanya. Fanya. Mi nitakuwa kila Jumapili nanunua maji mchungaji anakunywa pale kanisani. Ulianza vizuri ukalegea. Nisikize. Hiyo itafanya Mungu akutandike. Maana wakati Mungu anatembea Jumapili, anapokuja pale kwenye madhabahu akubariki, anakuta maji ile hamna uliahidi, anakutandika na anakuacha. So kuwa mtu wa kutimiza nadhiri. Ukisema unafanya kitu, hata kama, sikiza, wakati mwingine shetani anaweza leta vikwazo, anaweza kucreate problems, adivert mawazo yako ukose kutenda kile kitu, ila hali Mungu alikuwa anangoja ufanye akubariki. Kwa hiyo shetani ana divert attention yako, unapeleka ile pledge yako kwa kitu ambacho Mungu hakutaka. So utakuja kukuta hata kile kitu ulikuwa unakifanya hakitafanyika vile unavyotaka, na haitakuletea manufaa, maana ulichukua kitu cha Mungu na ukapeleka. Ni sawa na mtu ambaye anakula fungu la kumi. If you're not a tither, kama ulipi fungu la kumi, wewe uko kwenye laana, uko kwenye laana. Mungu akusaidie. I think umeelewa Rose, it's a wide, wide topic. Rose umeelewa. Hamilton anasema amen mtumishi. Joyce Muthoni, pastor, niombee nipate amani na pia Mungu anibariki. Naomba Mungu akubariki na kazi katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akupe amani usiku wa leo. Joyce, unapata kazi tena nzuri. Mary Waweru, na kuota tukiwa kwa shamba pahali tukiwa na kijana moja na mwanaume mmoja, nilikuwa nachimbua miogo ambayo ilikuwa mingi. Unapoona ukichimbua miogo inaonesha utafaulu. Wakati mwingine miogo inafananishwa na hazina iliyofichika. Ina maana kuna vitu, kuna ideas, kuna akili, kuna biashara, kuna ujuzi, kuna utajiri, kuna pesa iliyofichika kuzichimbua. Mungu anakusaidia kuzileta. Ina maana utakuwa. Na number 2, unapoona unachimbua miogo inakuonesha kwamba una deal na the root cause ya matatizo unayoyapitia. Kumbuka miogo ni mizizi, inamea kwenye mchanga. So inakuonesha una deal na the root cause ya matatizo unayoyapitia, na chochote unachokabiliana nacho kwenye mzizi, basi umekishinda, umekishinda. Robinson Wanchari, Pastor, nimekuwa nikiota juu ya simu yangu zaidi ya mara 5 kuwa imepotea. Mara naota kwa kuwa imewaka moto na imechomeka yote. Naomba unifafanulie ndoto. Rudi kwenye video zangu, angalia ndoto kuhusu simu. Nimefundisha kuhusu simu. Enda kwenye video zangu, angalia kwa mapana, fuatilia. Nimeongea kuhusu simu, but kwa ufupi tu, simu inaongea, inasimamia connections. Ni wale nani connections. Kumbuka kupitia simu unawasiliana na watu wa biashara, kazi na kadhalika. Kwa hiyo wakati unapoona simu inapotea, ina maana kuna watu unaondolewa kwa maisha ambao ni wa maana. Kuna watu wanaweza kusaidia, wanaondolewa, unabakishwa na watu ambao hauwezi kukusaidia. Pale unapoona simu inachomeka yenyewe, ina maana gani? Ile adui amefanya, amechoma contacts zako, amewaondoa kabisa watu ambao wangekusaidia. Kwa hiyo hawa wachawi wa nyumbani wamekuondolea kabisa, wameharibu kabisa watu ambao wangekuwa maana kwa maisha yako. Kwa hiyo Robinson, na kuombea leo hii, kile adui alikiharibu, Mungu akurudishie. Marafiki ambao wangelikusaidia na adui akawafukuza, naomba warudi kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nasema asante mtumishi, naomba Mungu anipe nguvu niweze kushinda hizi vita za kiroho. Huyo ni Rosa Tieno Katana. Asante Mungu Baba, Mungu akubariki Katana. Ni sawa mchungaji, amen. Mr. Barikiweni nyote. Bariki Joseph mchungaji, niliota mteja ameniletea hela, anataka mzigo, naenda dukani kwangu nakuta mzigo umeisha, nikakimbia kwenda kumchukulia kwingine, nikaona mti una matunda makubwa yamewaka mwanga mkubwa. Sikiza, sikiza, usikubali baraka zako kupeleka kwingine. Shetani anafanya hivi. Okay, Mungu anapoleta watu kwako, anapoleta hela kwako, unakuja unakuta kile kitu ambacho huyu mtu anakitaka akipati. Kumaanisha kuna mashambulizi kwenye kazi yako, kuna mashambulizi kwenye biashara, kuna mashambulizi kwenye eneo fulani. Sasa wewe unakuta hauna kile kitu, ule mteja ni wako, lakini sasa hii hela unaipeleka kwingine. Usikubali kutumika na watu, wewe uwasaidie wakati ambapo wewe ndio unapaswa kusaidika. Na hiyo ndio sababu ulipokuwa unaenda uliona matunda. Yale matunda ni baraka, ina maana Mungu anataka kukubariki, na hii inatokea hata kabla ufike pale unakoenda. Mungu anakuzungumzia na kuambia hii ni baraka zako, ni wewe unapaswa kubarikiwa, sio kule unakoelekea. Kwa hiyo nakuombea eneo la kazi, Mungu akufanikishe, Mungu arudishe nyota na upako wa mafanikio, ya kwamba yeyote anayekuja kwa maisha yako Joseph anapata kile kitu ambacho anakitaka. Hiyo baraka, hizo fedha usipeleke kwingine, ni yako wewe. Nafikiria umenielewa. Violet Pasa, niombeni nilipo haraka mshahara wangu. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo ulipo mshahara wako katika jina la Yesu, bila delay, bila delay. Roho ya delay ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wiki hii kabla iishe, ulipo mshahara wako. Amen. Amen. Asante Irene. Unasema asante baba kwa tafsiri, Mungu akubariki. Rachel unasema asaidii mtoto kabisa, but kila nikilipwa pesa nashtukia ameniambia hana kitu. Please, utakuwa sitakutumia tusi, sitakutumia tusi, lakini utakuwa unakosea, unamtumia pesa. Nimetoka kuambia usikubali kutumika, usikubali kutumika. Asaidii mtoto. Wewe unapata pesa alafu anajua zile matarehe unalipo, alafu ndiye anaanza kukuitisha pesa. Nilikwambia, nilitumia neno ya kwamba this man hayuko responsible. Hiyo huyu si mume wako, huyu sio mume wako, sio mume wako kabisa. Unasema asaidii mtoto na but kila nikilipo pesa nashtukia ameniambia hana kitu, namtumia pesa. Na ukumbuke pasa, huwa tukianza kucommunicate naota ndoto za nyoka mpaka najiuliza anatumia nguvu za giza ama sasa unamtumia nini? Sasa hizo ndoto unazoota inakuonesha kuna problem, inakuonesha kuna shida. Baada ya kumtumia hela unaanza kuota ndoto za nyoka. Nisikize Rachel Mwale, ninakuagiza na ninakuadvise kama mtumishi wa Mungu, kutoka leo usimtumie hata shilingi. Sasa unamtumia, anaenda anakunywa, anaenda anakunywa pombe, analewa, ana mtoto, mtoto ako nyumbani kwenu, sio kwao, hamuishi pamoja, muliachana. Na hiyo kuachana ndio pili kupelekea kusafiri kwenda nje. Sasa unamfanyia kazi yeye, Usimtumie pesa tena. Na wacha nikwambie, utakapoacha kumtumia pesa, utaona ukombozi mkubwa kwa maisha yako, na hizo ndoto zitakoma. Hiyo ndio advice naweza kukupa. Juliani, amen. Pastor, Mungu akutie nguvu, asante. Bariki Joseph, amen. Mchungaji Karen, nimeota nimevaa viatu vyeupe vya kamba. That's authority. Hiyo ni mamlaka, hiyo ni mamlaka na utukufu wa juu. Ndoto nzuri kabisa. Mungu anakupeleka kiwango kingine, ni mamlaka. Yaani Mungu amekuhami, amekuandaa kwa mamlaka. You're clean. Hata yale mambo inakuonyesha yale mambo ambayo huenda wamewekaeka maybe fitina pale, inaonyesha kwamba wewe ni msafi. Na sasa hivi siku chache utastukia unaambiwa rudi kwenye position yako, kwa sababu wataona kweli ulikuwa unafanya kazi. Asubuhi Juliani Moshi anasema asubuhi nitakutumia pesa kidogo wanunulie hao yatima chochote unachoona inawafaa. Barikiwe sana sana sana. Kesho nawapelekea mbuzi. Kesho nawapelekea mbuzi. Amen. Kuna mmoja wenu amenunua mbuzi, nawapelekea waende wakule, waende wakule hao watoto mayatima. Amen. Na najua Mungu atakubariki. Kwa hiyo Juliani Moshi, nitashukuru sana na Mungu wetu atakubariki zaidi. Na naomba kupitia tendo hilo unafanya juu ya hawa watoto, Mungu akuponye kikamilifu. Kama unaweza pata mafundisho yangu ya lini hapa kwa YouTube Jumanne, siku ya Jumanne, yeah, I think ilikuwa Tuesday, nilikuwa nafundisha unaposimama na mayatima unamkopesha Mungu, na Mungu anauliza ni nani anayenidai nimlipe, na anayewakopesha hawa watu anamkopesha Bwana, na Mungu hataacha kuyakumbuka, I mean, hata sahau matendo yako mema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana akubariki sana, na kupitia hiyo utaona ukombozi mkubwa. Kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Amen. Nashukuru sana, umeni encourage, umenitia moyo. Mungu akubariki. Juliani Moshi. Elpina, niliota nimelala na mwanaume namjua kwa kitanda, mara kukaja mtu yualia ati nifanye mapenzi naye, nikakataa, nikatoka kwa hiyo room. Elpina, chunga sana, kuna changamoto mbele yako, kuna changamoto, na hii inatokea wakati hapo umebakisha hatua kidogo ya kufanikiwa. Kwa hiyo kataa kabisa na usikubali kujinajisi na hawa. Hii ni mipango ya adui kutafuta kukuchafua, ila Mungu anaenda kukusaidia, utashinda. Alafu Rachel Mwale, napata ndoto niko ndani ya mwangaza kwa nyumba, but nilipofungua mlango nataka kutoka nje, niliona giza nje, nikafunga milango haraka na kurudi ndani kwa mwangaza. Sijui maana ya giza nini, Pastor. Sikiza, Waisraeli Mungu akawaambia wanapomla yule mwanakondoo wakae ndani, wakae ndani. Sasa hapa ndani kuna mwangaza. Biblia inasema kule nje kuna mbwa mwitu na wachawi. So hapa ndani umo kwenye neema. Ndani ya neema kuna mwanga, ndani ya neema kuna utukufu, ndani ya neema kuna ulinzi. Lakini kule nje sio kwako, kule ni kwa wachawi, kule ni kwa wezi, kule ni kwa mbwa mwitu. Ndio maana ulipofungua mlango ulirudi ukaufunga. Sasa uko sawa, uko sawa. Inakuonesha nini? Maisha unayaishi leo kwa kumwamini Mungu, uko sawa. Mbona upo sawa bwana? Usitoke nje, kaa tu hapo ndani. Mungu atakuinua hapo ndani. Kule nje Sio kwako. Kule nje ni ulimwenguni. Kaa kwenye neema na utamwona Mungu. Sawa sawa. Sasa Alpina, Rachel, na pasa niliota ndoto niko huyu ni Rachel ya. Kaa ndani Rachel. Kamene Mulu, baba watoto tuliachana kabisa miaka 10. Huyu wa pili ni mwenye anataka kunioa but umenionya na niliblock yeye tena, to iliisha kabla sijampakulia, but nilikuwa nachukua sahani nimwekee chakula. Omba kabisa, omba Mungu akupe clarity, Mungu akufunulie zaidi, usijicommit zaidi tena, I mean kwa haraka, but kama yule muliachana miaka 10 na huyu amekuja, basi mwambie Mungu kama ni yeye basi afunue, athibitishe kwa njia nyingine. Kuna njia nyingi ya kuambia Mungu na atathibitisha. Uzuri ulimpa chakula, una moyo wa ukarimu. Usikumbuke mabaya, usibebe mabaya uliyofanyiwa. Tendo la kumpa chakula ni nzuri, inamaanisha wewe ni wife material. Wewe ni wife material. Sawa sawa, ulimpa chakula. Kumbuka ulikuwa umemkataa mwanzo, lakini sasa unampa chakula. Unajua wakati Isaka anakutana na nani, is it Rachel? Is it Rachel? Yeah. Alifanya nini? Rachel aliinama. So kuna funzo hapo. Aha, wacha nisiingie huko kwa sasa hivi. Namaliza jamani, muda wangu umeenda sana, sikutarajia hii. Eunice Kithome anasema hapo ni kweli mchungaji, barikiwe sana. Karen, unaota mtumishi anamwambia je, umewaambia watoto umevalishwa pete ya ndoa na mume wako? Anasema hiyo hiyo kwa furaha sana. Sijaelewa hii. You see, kama mtumishi anakuuliza mambo ya pete ya ndoa, ako so much concerned kama ndoa yako ni halali, kama ndoa yako inatambulika, maana pete ni ishara ya agano, eh? Na anasema hivyo na furaha. So ina maana mchungaji huyu ako so much concerned na anafurahishwa na kuona ndoa iko sawa na iko sahihi. Kwa hiyo Violet, ni nini maana ya kuota uko kwa soko ya nguo za wanawake lakini kuangalia hakuna yenye imenipendeza? Nilikuwa nataka nguo refu kama Muslim, wakati natafuta soko ilifungwa. Ina maana kujiona kwa soko especially ya nguo, na unakuta kile unachotafuta, ile unatafuta hiyo nguo unakuta hakuna, then unakuja kukuta ya kwamba unakuta kwamba soko inafungwa. Inamaanisha ya kwamba wacha kutafuta mapenzi yako maishani, Baba, yani Mungu wako. Wewe unataka hiyo nguo, yeye Mungu anakutakia nini? Kuna mpango ambao Mungu ako nayo juu yako. Kuna aina ya mavazi Mungu anataka uyavae, lakini wewe unaenda kwa ile wewe unataka, na unakuja kukuta kwamba ile ulikuwa unataka hamna, then unakuja kukuta soko imefungwa kabla upate kile ulikuwa unataka. Sasa inakufunza hivi, wakati wote unakataa mapenzi ya Mungu, hautapata kile unataka, na miaka yako itasonga, siku zako zitasonga, na giza, I mean, jua litazama, jua litaenda kulala kama hujapata kile unataka. Hiyo inamaanisha gani?
Inamaanisha nini? Usipotafuta mapenzi ya Mungu utamalizia maisha yako kwenye giza, utamalizia maisha yako kwenye uzee wako pasipo kupata chochote ulichokuwa unatafuta maishani. Sasa acha kutafuta yako, tafuta ya Mungu. Yesu akasema inabidi nifanye mapenzi ya Baba aliyenituma, sio mapenzi yangu ila yake. Kwa hiyo Mungu ana mpango mzuri, ana mapenzi nzuri juu yako. Siku zote tafuta mapenzi yake. Baba, unataka nifanye nini? Hata kwa biashara yako, wakati mwingine mwambie Bwana, sijui unataka nifanyaje biashara, nifunze tu. Mara mingi mimi mwambie Bwana, nifunze kama mtoto. Mimi ni mtoto Yesu kwako, nifunze tu, nikuelewe zaidi. Nataka nikufahamu, nataka nikujue tu zaidi, nifunze kama mtoto. So hiyo ndo inakuonesha unatafuta mapenzi yako wewe, sio kile Mungu anakutakia, na utapoteza muda ukitafuta kinachokupendeza wewe. Alafu I think za mwisho Rachel anasema ni kweli pasa, kuweka nadhiri usipotimiza inakula mtu vibaya, nimeshuhudia. Wapendwa, nafikiria nije na mafundisho kuhusu nadhiri Nije na mafundisho kuhusu nadhiri, nije niwafundishe very soon. Rachel anathibitisha, anasema ni kweli pastor, kuweka nadhiri, una promise utafanya kitu na unakosa kufanya. Anasema hivi, inakula mtu vibaya. Yeye mwenyewe anasema nimeshuhudia, ameshuhudia ikikula mtu. Kwa hiyo usicheze na nadhiri. 3D movies, mimi kwa jina unasema majina yangu Speciosa. Niko Mwanza. Mchungaji, leo mchana nimeota, si ndoto ila ni maono. Nimeona michoro ya miguu kwenye ukuta wa nyumba ninayoishi. Inamaanisha nini? Nimepanga kwenye hii nyumba. Umeona michoro ya miguu ya mtu? Kama umeona michoro, inamaanisha kuna utawala ambao umetawala hiyo nyumba. Kumbuka kwa miguu, Mungu akamwambia Joshua, popote utapakanyanga utapamiliki. But sasa kama uliona nyayo kwenye ukuta, inamaanisha kuna mtu ambaye ametawala eneo hilo, aidha ni jini, aidha ni roho ya uchawi ambao umewatawala. Sasa utajuaje ploti ama mahali watu wamepanga nyumba pale kuna utawala wa majini? Utajuaje watu wanasumbuliwa na utawala wa majini? Number one, ya kwanza, inapofika mwisho wa mwezi kulipa kodi, watu hung'ang'ana sana, watu hukosa hela ya kulipa. Unapata kabisa wengine hata wanafika mahali pa kulipa nusu nusu, na watu wanafanya kazi, lakini ikifika kulipa kodi, kulipa rent, inakuwa shida, wanalemewa. Namba 2, unakuta kwa hiyo ploti kila mwisho wa mwezi watu wakishapata mishahara, watoto huanza kugonjeka. Watoto hugonjeka, unakuta kuna magonjwa mingi ya watoto. Sasa hela mkipata ni hospitalini. Namba 3, watu wanaishi kwa madeni. Sasa mkipata pesa ni kwenda kulipa madeni. Namba 4, utatamani kuhama hiyo ploti ama hiyo chumba cha kupanga, unashindwa, huna hela kwenda kupanga chumba kingine, unalemewa, maana umefanywa mtumwa, ukae pale uaibikie hapo, udhalilishwe hapo, maana kuna utawala. Ya mwisho, utasikia vitu vinatembea juu ya dari kama paka, lakini ukisikia miguu Unasikia kabisa huyu ni mwanadamu, huyu ni mwanaume, huyu ni mtu anakanyanga. Ukitoka unakuta paka. Inaonyesha kuna majini. Sasa kesi yako mumetawaliwa. Angalia maisha yako, utakuta unasumbuka sana. So Mungu alikufungua macho uone. Sasa ningelikuwa wewe, singeomba neema ya kuishi hapo, ningeomba Mungu anifungulie mlango niende kwingine. Unaweza ukakaa mahali ukafilisika, unaweza ukakaa mahali kama hapo ukateseka, na ukihama unapata breakthrough. Nimeota usiku tunasafiri tukafika pahali barabara kuna daraja wanakandarasi wanajenga na kuna maji. Kufika hapo gari likaanguka kwa maji, but mimi niliruka nje ya gari kabla kutumbukia chini. Tendo la kuruka ni kumaanisha umenusurika mipango mibaya ya adui kinyume na maisha yako. Kuna kitu huenda haujui kilifanyika, adui alikuwa anakupangia kwa siri, aidha ni ajali, kuna kifo, lakini Mungu kwa msaada wake alikunusurisha. Kwa hiyo shukuru Mungu. Kwa hiyo kama kuna ajali ilikuwa itokee, haitatokea, wewe umeshapona. Amen. Alafu Sospita, mtoto akoje? Vivian Wekesa, amen daddy, umekuwa baraka kwangu na hata dunia nzima. Asante baba yangu wa kiroho, barikiwe sana, barikiwe sana Vivian Wekesa. Rachel, kwa jina la Yesu Kristo nirudishiwe marafiki wanisaidie hata mimi nishawahi ota ndoto ya simu imepotea, nakataa kuibiwa mawasiliano yangu na watu wa maana kwa jina la Yesu Kristo. Okay. Omba kabisa kama imewahi kufanyikia, hiyo maana yake. Alafu unasema ni sawa pasa, nimesikia, barikiwa. Ehe. Ni sawa mtumishi, barikiwe sana. Amen. Susan Msukuma, kwa majina yangu Susan Msukuma, mimi nipo Oman. Mimi kila siku huota ndoto ya umaskini. Je, inamaanisha nini? Kama unaota ndoto ya umaskini, sasa inategemea unaota namna gani. Unaota namna gani? Unaota ukiwa maybe unajiona uko maskini, unaona huna chochote, unaona unateseka. Okay. Kama unaota ndoto ya umaskini, inakuonyesha kwamba kuna tatizo, kuna kitu ambacho hakiko sawa na maisha yako. Adui wako anafinyilia maisha yako, na hiyo ndio unapaswa kuangalia maisha unayoishi leo. Je, unaishi maisha ambayo unapenda? Hapana. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu ni kuagizayo hii leo na kufanya yote naye kuagiza, Mungu anasema ndipo utakapobarikiwa mjini, utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Wewe utakuwa kichwa, utakuwa juu wala sio chini. Utakuwa kichwa wala sio mkia. Kwa hiyo unakuta kwamba mapenzi ya Mungu ni ubarikiwe, mapenzi ya Mungu ni ufanikiwe. Kwa hiyo kama unaota na roho ya umasikini, ya ufukara, umasikini, inamaanisha kuna tatizo kwa maisha yako. Kumbuka hii, popote kuna umaskini kuna laana. Ni sawa na kutaka okay, familia inayoteswa na uchawi. Utaelewa ukiona mwenda wazimu kwa familia ama wale watu punguani, inamaanisha kuna laana kwa hiyo familia na kuna roho ya uchawi na pia umaskini. Kwa hiyo ukiona umaskini kwa maisha yako, basi inakuonesha kama unaota nayo, inamaanisha kuna laana unahitaji kupigana nayo. Wow. Huyu alikuwa anaitwa Susan Msukuma. Ellen, niliota simu yangu imetupwa, imevunjika, nikaanza kulia sana. Niombee mchungaji. I think hiyo nilifanya, nilifundisha hiyo kuota simu inapasuka. Angalia hiyo video. Hiyo video. You see, inapopasuliwa screen hakuna kitu aona ni kuharibu. So wana try kuharibu connections.
Watu wangesaidia nao wanaharibiwa. Na hii ndio sababu hatari ya hii. I think nitarudia hii kwa sababu kuna ndoto ambazo nataka kufundisha. Ndoto ya kufungwa mikono nataka kuifundisha tena, although nimeifundisha, maana nimeona watu kama jana na leo wengi wameniuliza hiyo ndoto kwa WhatsApp. Mtu anaota mikono imefungwa, mwingine mkono moja, mwingine anaumwa mkono na nyoka, eh? Na hii ya simu naona inabidi nirudi kuifundisha tena ili watu waelewe. But elewa hii, unapoona simu inapasuka ama inapasuliwa, madhara yake ni kwamba utapata kwamba Helen, wakati mtu anaweza kukupromise atakusaidia, alafu all of a sudden that person ama that guy ana change mind yake. Unakuja kusikia nakwambia, nilikuwa nikusaidie lakini kuna jambo limefanyika. Ama unakuta tu mwenyewe hata ukimpigia simu hashiki, maana walipasua simu, wameharibu watu ambao wangekusaidia. Na pia kupitia hiyo unakuta hata wao mahali walipo wenye wanaweza kusaidia, walikuwa kupee kazi ya manini, wanaoteshwa ndoto. Wanaweza oneshwa we ni mchawi kwa ndoto ama we ni mwizi, so wanakuchukia just for nothing. Sasa ndi hatari ya simu kuona inapasuka. Aha, jamani, tumalizie hapo. Amina, amina, asante mtumishi, nimeelewa hiyo ndoto. Barikiwe, barikiwe sana Rachel. Hamilton Tengo anasema mafundisho ya nadhiri itatusaidia sana. Hamilton, ni wacha niifundishe kuanzia Jumapili jioni ama kuanzia kesho vile Mungu atanijalia nadhiri. Amen. Amen, amen. Mtumishi Hamilton anasema huyu ni Asia Salim. Shalom mtumishi, mara nyingi huwa naota ndoto naokota hela nyingi mpaka zinanizidia. Nimefanya pia hata hiyo tendo la kuokota hela. Unaona, okota hela ni baraka. Mungu anaenda kukubariki, anaenda kukufanikisha. Ila ukiota hela inatoka kwa mikono yako inaanguka, ukiona ulikuwa umeshika pesa inaanguka, basi ni roho ya umasikini, ni roho ya umaskini. Lakini kama unaenda ukiokota hela ni utajiri, ni mafanikio. Lakini kama hela inatoka kwa mikono yako inaanguka chini, basi umaskini unabisha. Soipei, shalom, good night na pole kwa homa. Asante Soipei, at least niko afadhali leo, nashukuru Mungu, kuna mabadiliko makubwa, namtukuza Mungu, amenipa afya. Hata wengi mkiniangalia leo niko tofauti kabisa, ijapokuwa nasikia bado tu kufungana kwa mbali, lakini niko sawa, nashukuru Mungu. Amen. Mungu ni mkubwa. Alafu Vivian, shalom daddy. Alafu huyu anasema umenigusa sana kuhusu kodi ya nyumba. Hicho ndicho Joseph unasema hicho ndicho inachonisumbua sana hata mimi na leo hii ametoka kuni Unasema ni ametoka kunikalia pia mwenye nyumba nilipopanga mchungaji. Okay, sijaelewa, lakini unasema, naamini unajaribu kumaanisha kwamba hata wewe inakutatiza ikifika wakati wa kulipa inakutatiza, unashindwa, unashindwa kabisa, hiyo kuna tatizo, lakini Mungu atakusaidia. Nelson Asilgwa, Mungu siakubariki na Mungu akupeleke mbali Nelson, kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, Mungu awabariki, usiku mwema na watakia baraka na watakia mafanikio. Kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga nasi, asante, asante sana kwa kuingia kwenye familia hii. Mungu akubariki tu. Tunakuwa hewani kila usiku kuanzia saa 2 hadi haya masaa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kwa hiyo naomba tu unaweza kusubscribe, wa channel. Naomba tu tupanuke tu, naomba tukue, naomba tuweze kuzidi. Pia unaweza kuinvite friends wako, hebu fanya ambassador wa hii channel, Tafsiri ya Ndoto Yako. Fanyika ambassador, fanyika balozi, hebu uweze kuadvertise. Unaweza kuishare kwenye pages, kwenye magroups, link ya watu wasaidike, maana watu wanasumbuka sana kuhusu ndoto kabisa. Imenifungua mawazo katika miaka hiyo yote nimekuwa kwenye huduma kuanzia since 1994 nimekuwa kwenye huduma hadi wa leo. Let's say since 1992, 92, but 94 ndio sasa nimejicommit kabisa katika full time ministry. Mambo ambayo ninaelewa leo hii na kuyaona kupitia watu ni tofauti, sijawahi yaona na kuyasikia. So watu wanasaidika na watu wanateseka kupitia ndoto. Kwa hiyo please, please, please share, subscribe na uweze kulike, invite rafiki yako wasaidike. Sina la ziada, ni kuombea usiku wa leo. Baba, wabariki watu wako na wafunika kwa damu yako usiku wa leo, na nena baraka kwa maisha yao. Bariki huyu ndugu, bariki huyu dada, bariki huyu mtoto, bariki hii ndoa, bariki Bwana biashara hii, bariki hii kazi, bariki boma hili, bariki hizi nyumba wanamoishi. Kila nyumba iliyo na maagano ya kimajini ninayavunja na kuyabomoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kile unachotenda. Asante Yesu. Walinde, wahifadhi wale wagonjwa, waponye. Namwombea Juliani, Bwana utamgusa, utaleta afya kwa mwili wake kamilifu. Asante kwa mtoto wa Sospeter, ukambariki. Yeyote anayenitazama na mgonjwa, naomba ukawaponye. Yeyote ambao Bwana anataka kujua mapenzi yako kama Elpina, Baba ukamsaidie. Kwa jina lako Bwana Yesu, sifa na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi barikiwe sana, kuwa na usiku mwema. Langu jina ni Mchungaji Peter Shammah Njihia. Karibu sana kwa channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Tukutane kesho. Wycliffe Chilo na kuona. Soma kabisa, soma. Barikiwe sana, usisahau Yesu bado yupo. Kesho ni siku, tutaonana kesho majaliwa. Bado sijaongea kuhusu waliozaliwa mwezi wa saba. Waliozaliwa mwezi wa saba lazima niifundishe vile Bwana ataniongoza. Kwa hiyo barikiwa, tukutane kesho. Yesu bado yupo. Shalom.